Mwanaharakati Bob Njagi na ndugu wawili Jamil na Aslam Longton hatimaye wameachiliwa huru baada ya kutekwa nyara mwezi mmoja uliopita eneo la Kitengela. Watatu hao walitekwa nyara na wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi baada ya kushiriki kwenye maandamano ya Gen Z yaliyokuwa yakifanywa kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza.
Familia ya mwanaharakati Bob Njagi na ya ndugu wawili Jamil na Aslam Longton waliotekwa nyara mwezi mmoja uliopita na wale wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya watatu hao kupatikana katika kaunti ya Kiambu mapema hii leo baada ya rais wa chama cha wanasheria nchini Faith Odhiambo kuthibitisha kupatikana kwao. Wamepatikana wazima kwa kufuatia posti iliyowekwa katika mtandao wa X na rais wa shirika la wakili Kenya Faith Odhiambo. Watatu hao waliachiliwa katika masaa ya asubuhi ya Ijumaa Septemba 20 na watekaji wao. Bob Njagi alifaulu kufika kituo cha polisi cha Tigoni kwa msaada na ndugu hao waliachiliwa mahala fulani Gachie.
Mimi namshukuru Wakenya, watu waliosimama na sisi. Tumeweza kuachiliwa leo usiku kuamkia leo sehemu ya Gachie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja hapo ndio tukaomba mahali tukachaji simu na tukaweza kucommunicate na familia kuwa tumeachiliwa na tuko hai.
Ndugu hao wawili wa Longton na mwanaharakati Bob Njagi walitekwa nyara tarehe 19 Agosti katika eneo la Kitengela. Kulingana na LSK, inaaminika kuwa watatu hao walitekwa nyara kutokana na msimamo wao mkali wa kupinga sera za utawala wa serikali ya Kenya Kwanza wakati wa maandamano ya Gen Z. Kuachiliwa kwao huru inajiri baada ya shinikizo kutoka kwa umma, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kumtaka aliyekuwa kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kutoa taarifa kuhusu ni wapi walipo watatu hao.
Independence for them.
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alijitokeza wazi na kutetea maafisa wake wa polisi huku akisisitiza kuwa yeye pamoja na maafisa wake hawajui walipo na ni nani aliyewateka nyara Bob Njagi, Jamil na Aslam. Visa vya utekaji nyara vinajiri miaka 2 tu baada ya Rais William Ruto kushika hatamu za uongozi licha ya kuapa kukomesha visa vya utekaji nyara nchini. Emma Mwangi, Runinga ya KU.